Kuliko zetu sisi. Sasa hivi wanakuwa na magoli 20, 20 plus ama 30 plus, lakini wao wafungi mpaka maelekezo. Ucheze na timu yako GSM ndo atapata magoli 5, mtu mmoja atafunga 3.
Maelekezo tena.
Of course mpira maelekezo. Sasa ulionaga wapi wewe mtu mmoja kazamini timu 8 kwenye ligi? Wewe ligi gani niambie? Inamilikiwa na mtu mmoja akazamini timu 8. Kwanza hapo unapomiliki timu 8 ni upangaji wa matokeo rahisi tu kupatikana. Kimfano, mimi ni bosi ama mimi ni baba, si ndio? Kila baba anakuwa na mapenzi na watoto zake, lakini yupo mtoto huyu mmoja ambaye anapendwa zaidi kuliko hao wengine hawa 7 katika wale 8. Sasa mimi baba na uwezo nikampa huyu 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, lakini kila mmoja nikamwambia huyu mpe 3,000, mpe 3,000, 3,000. Atakayepata hela nyingi ni upi katika hawa watoto zangu 8 hawa? Mmoja.
Anayependwa sana.
Exactly. Sasa mimi nawatumia akili zao hawa kuona kama nawapenda, nawapa hela, lakini ndani ya ile hela huyu mwanangu mmoja atafaidika mara hizo. Ndio kinachotokea kwenye mpira huu wa hii ligi yetu.
Lakini Yanga tunamwona wale na hizo timu ambazo zimezaminiwa tunamwona bado naye anasota kupata. Singida Black Stars sio haba.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Singida wale ndo kabisa. Na nawaka msimu huu unaoisha Yanga pale anachukua wachezaji zaidi ya 5 kwa tetesi ambazo nimezisikia. Yaani sasa unachukua hela unatoa mfuko wa nyuma, unaweka mfuko wapi? Mfuko wa mbele. Ndio Singida Big Stars na Yanga. Ni uongo?
Sasa pale ni nani wa kutoka pale ingia Yanga? Maana Yanga ukija kuangalia na Singida Black Stars mbona kwa quality ya wachezaji walionao mbona kama bado wanapelea kwa Yanga.
Hapana, wapo wachezaji ambao wanaweza kafiti pale kwa timu Yanga. Kwanza Yanga haina mchezaji yoyote wa maana.
Lakini Yanga si akawapeleka Black Stars.
Nikwambie kitu, hakuna timu yoyote itakayotoka nje ikasema timu inaenda kumchukua mchezaji kama eti Dube, sijui Mzize. Unamchezesha namba ngapi? Tusema tu wana hype wachezaji wao, mara anatakiwa na timu. Unajua wanaweka rumors za uongo. Ukienda kucheck kwenye Wikipedia hakuna vitu wanavyoviongea. Ilikuja hapa hii habari sio Mzize anatakiwa sijui na Wydad. Hivyo wewe nikwambie kitu. Timu kama Wydad msajili Mzize ambaye anacheza kwenye mitandao, sio mpira. Unajua kuna mitandao na mpira.
Mpira.
Yule bwana anacheza mpira kwenye mitandao. Of course anafunga. Lakini nikihesabu magoli yake mengi amefunga kwenye timu ambazo wamezidhamini wenyewe. Baba kawagea wanae hela wagawane, ila huyu apate nyingi. Mimi nitajie mechi ambayo nje ya mdhamini wa Yanga ambayo kawafunga 5 plus au 4 plus, timu gani ambayo kaifanya hivyo? Tukiweka Simba this season tunazungumzia. Tunaweka Simba, tunaweka Makosti, tunaweka Namungo. Sawa. Nitajie hizo timu ambazo kazifunga zaidi. Namungo yenyewe nayo GSM kama sikosei. Sawa. Au kama kawapiga goli zaidi.
Na Mungu hii tu ambayo umewapa kocha.
Sisi hajawapa kocha, wamemnunua kocha.
Wamenunua.
Yule alikuwa anafundisha timu ya wanawake Simba Princess, sio Simba Sports Club. Unajua timu ya wanawake sawa, ninavaa nembo ya Simba lakini haihusiani na timu ya wanaume.
Lakini kafanya makubwa, ana barazi ito kwenye Simba bwana.
Unazungumzia Pep Guardiola mnene. Of course hatukatai hilo, hatudinai. Tumeondoka naye Malawi, tukawapiga Big Bullet. Tena ilikuwa kama surprise, unajua mtu katoka huku kaja hapa afu tumempa timu kubwa ambayo hajawahi kufundisha. Unajua katika career yake na hakika hajawahi kufundisha timu kubwa zaidi ya Simba. Ukiacha kuongoza benchi la Taifa Stars na kina Morocco mara ya kwanza kabla hajarudi tena this time, sio nakumbuka. Lakini hizi ukija kwenye clubs, sisi ndo kama tumempa timu kubwa na hajatulete down. Yeah, of course kwa upande wake alifanya mazuri.
Kama nakuja anakabidhi makocha hii timu ilikuwa kwenye renki nzuri.
Hata mimi kwa kipindi kile nilikuwa miongoni mwa watu nilikuwa nataka mzee aachiwe ile timu. Lakini kumbe mpira uko vile. Kila level inaenda na stage na stage na stage. Kila kocha anakuwa na makombe yake. Sasa kwa mimi kama tungefika nchi hadi na yule kocha. Yeye uwezo wake ni hapa tu ndani lokali, na kweli amefanya, tumeona. Big Bullet ni timu kubwa ilikuwa. Sawa, timu kongwe actually na nikasema hivyo, sio timu kubwa. Ukizungumzia mpira wa Afrika Big Bullet hayupo. Sawa. Ila aliweza ka maintain, tukawafunga nyumbani, kwa tukawafunga, alhamdulillah, tukaendelea tulipoendelea. Ndio maana akaja kocha mwenye kuweza kufiti na matimu mengine makubwa. Na kuishia pale tukaenda na Angola, sawa, tukawafunga wale jamaa, tukaja hapa tukawafunga. Bernard Morrison yuko Simba kama unakumbuka ile. Afanya maajabu makubwa sana taifa pale, na nilikuwepo uwanjani actually, sawa. Na kule Angola tukaenda tukawapiga, Israel Mwenda anaweka sijui kama kawaida.
Naona nakula Angola tena Bernard kama kawaida, vituko vituko vyake.
Na kipindi kile sasa vituko sio vingi, mpira mwingi kuliko vituko. Vituko nje ya football ndio wanafanya vituko. Si unajua mara kafanya hichi. Of course yule ndio yuko vile, ni comedian. Naweza nikasema hivyo.
Sawa. Turudi sasa hapo kwenye dabi. Ni mchezo muhimu sana wa tarehe 25 ndio mchezo ambao unakwenda yani kuenda kuamua sasa kwamba Mwali anarudi tena Msimbazi ama arudi.
Sasa
Hapo nilizungumzia vipi? Atarudi kweli kwa namna unavyozidi kuiona pressure ilivyo?
ukizungumzia football, sawa, Yanga ana mpira kumfunga Simba. Lakini ukizungumzia siasa, Wanaweza wakatufunga. Unajua hii dabi ina magutugutu mengi sana, si unanielewa? Ina mambo mengi ambayo yanaendelea nje ya uwanja. Kutoka tulipotokea tarehe 8 mpaka kufikia hii ya 25 hii. Bado kuna vitu vingi sana ambavyo vimekaa vinajificha, multiple choice yamejaa mengi sana. Si umeelewa?
Multiple choice tena.
Yeah, si unaelewa? Mpaka mimi of course kwa ukisema football tucheze mpira sasa. Waamue kuchezesha mpira. Of course tunawafunga wale mabwana. Tunawafunga tena zaidi ya goli moja, 2+ na kuahidi hilo. 2+ tunawapiga. Kwa sababu sioni sababu yoyote ya kufanya sisi tushindwe kuwafunga wale watu. Siasa imewajaa, sio mpira uwanjani. Sawa. Ukiwauliza kwa nini mmegoma, tunadai, mnadai miezi yote mlikuwa wapi? Kwa sababu mpaka ligi inaanza mpaka kufikia kwenye dabi sijawahi kuona Yanga wamedai hela zao. Ila kwa sababu wao wameshaamua kama walivyofanya na akili zao. Unajua hii Yanga na huyu